Dr. Magufuli, Dr. Magufuli, Wana Ruangwa, naomba mtulie mzungumze na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wana Ruangwa wako tayari kukusikiliza. Karibu. Ndiyo.
Majaliwa oye! Tanzania oye! Ruangwa kuchere! Maendeleo ya chere! Barabara oye! Nilikuwa nazungumza na mbunge wenu na waziri mkuu wetu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwanza nampongeza sana kwa kazi nzuri anazofanya, na nafahamu ninyi wana Ruangwa hamtamwangusha, na nimeshukuru leo kwamba ahadi yetu ya kutengeneza ile barabara kwa kiwango cha lami leo imeanza kuzaa matunda. Mumemuona Chief Executive wa TANROAD Engineer Mfugale na watendaji mbalimbali na makandarasi wamefika hapo leo kwa ajili ya kusaini. Ninachotaka kutoa maelekezo kwa mkandarasi, ili mradi amekubali kusaini kwa ajili ya ujenzi wa barabara, aanze mara moja kuleta mitambo na kuanza kutengeneza barabara, na mimi nitakuja kuweka jiwe la msingi huko. Lakini nawapongeza sana ninyi wana Ruangwa, muendelee kuchapa kazi, muendelee kuiamini serikali yenu, muendelee kumwamini mbunge wenu Mheshimiwa Majaliwa ambaye ananisaidia sana katika kazi zangu za kuendesha serikali, na muendelee kukiamini chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, endelea kuchapa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Ninafahamu changamoto zipo ndogo ndogo kama za ufuta, lakini umewaeleza vizuri wananchi.
Ndiyo.
Ni kuchapa kazi kwa ajili ya kuibadilisha Ruangwa na kuibadilisha Tanzania yetu iwe Tanzania mpya.
Nitawajulisha Mheshimiwa Rais na wanakusikia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu akubariki sana. Tena vikumbuka vile vijiji vyote vya Ruangwa, nitafurahi siku moja nikija nikute lami.
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Aya, asante sana baba.
Tunakushukuru sana na kwa niaba ya wana Ruangwa hapa tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, tunakutakia kazi njema Mheshimiwa Rais.
Aya, asante sana.
Asante, asante. Naomba tutulie. Leo nasema siku hii ni ya kihistoria kwa sababu kila ambacho mlikuwa mnatamani kikaahidiwa hapa na kiongozi wa nchi, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara siku ya tarehe 15, aliweza kuvunja kiu yetu wana Ruangwa. Toka alipokuwa anaingia na Nganga, wananchi wakamuomba asimame na yeye akasimama, akijua kwamba hawa wana hamu ya maendeleo. Aliwaambia, najua hamu yenu ya maendeleo, lakini mimi naanza kuwaondolea kiu mlionayo muda mrefu kwa kuwajengea barabara yenu kutoka hapa na Nganga mpaka huko unakokwenda kwa kiwango cha lami. Akafanya hivyo Malolo, kwa maana na Ngumbu mjini, na baadaye wakamsimamisha Chimbila A, akasimama Chimbila B na Ndagala. Na kwa sababu ya muda kumudu Mkowe na Likunja na Mitope, lakini naamini kiu hii na Mkowe na Likunja na Mitope na Likunja walikuwa na hamu hii hii, lakini kubwa zaidi ni pale alipokuja kurudia kauli ile hapa mbele yetu kwamba nimeamua barabara hii kuijenga.
Ndugu wana Ruangwa, nataka niwaambie sifa moja ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kusema na kutenda. Tupige makofi kwake. Kote nilikopita, yaliyo mengi aliyoyazungumza huko kwenye wilaya, kwenye vijiji, makao makuu ya mikoa, nataka niwaambie yametendwa. Na sifa yake nyingine ambayo rais wetu anayo ni katika kuvunja kiu cha Watanzania pale ambapo wanawaza hata wasiposema, yeye anawahi mstari wa mbele kwenda kutekeleza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ya Nachingwea, Ruangwa na Nganga ni kati ya barabara muhimu katika mkoa huu wa Lindi ambao unaitoa Ruangwa huku pembeni na kuipeleka huko kwenye mikoa mingine pamoja na kuunganisha na barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kwenda Msumbiji, Dar es Salaam kwenda Ruvuma hadi Malawi. Na bila kuiweka hii link, kuileta kwenye barabara kuu, halafu kunakuwa hakuna maana yoyote. Mambo yote ya kiuchumi, ya kiutalii yanayoweza kufanyika sehemu hii hayawezi kuonekana wala kufanyika kwa uzuri, kwa sababu itakuwa imejificha huko.
Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa swala la kuzingatia muda tutalisimamia vizuri. Mkataba huu ni miaka miwili barabara hii iwe imekamilika, tutasimamia vizuri. Kwa hiyo ninaamini hata mkandarasi kipindi chake kile cha kuleta mitambo atakifanya kiwe kifupi zaidi kwa umuhimu wa kuhakikisha kwamba barabara hii tunaanza kuijenga mapema. Hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhakikishia tutalisimamia vizuri, lakini tutasimamia ubora na viwango vya ujenzi wa barabara hii. Tumeona kwenye mkataba michoro yake inaonyesha kutakuwa na madaraja makubwa matatu, lakini kutakuwa na mabox culvert 31 na madaraja mengine yale madogo madogo yale yatakuwa yako mengi. Tutahakikisha kwamba tunakwenda kwa kiwango hicho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba barabara hii hata usanifu wake umezingatiwa kiwango kikubwa sana, ndio maana ni pana, itawezesha Wanaruangwa na Watanzania wengine watakaopita maeneo haya kuweza kufaidi rasilimali za nchi hii. Ruangwa oye!